Issa, baada ya kufunga bao moja ulionekana umeinama sana pale jukwani. Kana hali sio shwari kabisa.
Kwa mbaya. Unafungwa goli dakika ya 20 plus. Alafu unacheza na Pamba ukiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Alafu sio uwanja wa nyumbani, huko duru ya pili. Unacheza na timu ambayo ikipata alama tatu inakushusha pale ambapo upo, inakaa yenyewe. Kwa hiyo niliona hapa sasa naona ile hali ya kwenda kukaa round about kupigwa makofi na kiboksa inatimia, kwenda darajani pale kwa subiri mashabiki wa Pamba wanipige makofi baada ya kufungwa inatimia. Kwa ndo maana nguvu iliisha. Nguvu iliisha, lakini pia kuna mashabiki walikaa jukwaa la pale jirani. Kiukweli walikuwa wananinyima amani. Lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Jambo jema mara nyingi hufanyika mwishoni, ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo ni kweli hali yangu haikuwa nzuri baada ya wao kutangulia bao moja, lakini nilikuwa na matumaini. Nilikaa na mabinti pale, binti wangu
Walikuwa mashallah.
vitu vipo kaka. Kuna mmoja anaitwa Maria Alphonse Chima. Huyo ni Mchaga huyo. Alafu kuna mmoja anaitwa Salma. Huyo sasa ni Msukuma ambaye amechanganyika na Unyaturu. Rangi zinawaka namna hii. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nao pale nikawaambia hii mechi sisi tunapata chochote, hatupotezi. Sikuwa na uhakika kupata alama tatu, lakini nikasema hii mechi sisi tunapata chochote, hatupotezi. Ni kweli Mungu amejalia, neno langu limetimia, tumepata alama moja hii leo. Kwa hiyo burudani, pressure imeshuka kidogo. Haikuwa hali nzuri kiukweli. Wewe mwenyewe unafahamu tumekula chuma sita kwenye mechi mbili. Kwa hiyo tungepoteza tena na leo, ingekuwa mtihani kweli kweli.
Issa, baada ya mkono kufunga goli ulimuita ukaonyesha kidole kimoja juu, ilikuwa na ishara gani?
Mkono kuna namna huwa tunawasiliana. Kwa hiyo pale nikamwambia mkono kama ulivyomfanya Lidi Chukuchuku Dar es Salaam. Sasa alifunga goli la kwanza, alafu akafunga la pili tukamfunga Chukuchuku kama ambavyo ulifanya Dar es Salaam. Kwa hiyo nikamwambia mkono kama ile ile yale, akaniangalia kana yes ile ile. So umeona hapa kuna chance moja alikosa hapa, yani alikuwa ni yale yale. Sema ndio hivyo tu, Mungu alisema bana, leo ya kwenu pia, hii siku sio ya kwenu, mtagana alama moja moja, ndicho ambacho kimetokea.
Issa, mnao kucheza na Da Young Africans ambao mpaka sasa wanaonekana kwa moto sana. Mchezo huo unaonaje kwenu?
Kwanza kabla ya Yanga, Moze yuko wapi?
Moza anakuja Issa, turudi kwanza na Yanga.
Aha, unataka kujua nini kuhusiana na Yanga kwamba tunashinda ama hatushindi?
Tunataka tujue yote yanawezekana.
Hapana. Hapana.
Wana Pacome, wana Azizi, wana Chama, wana Dube.
Ni majina tu kaka. Sisi hatutacheza kama Coastal Union jana tunapaki basi. Sisi tutafunguka mwanzo mwisho. Uzuri uwanja wa Tanzanite kwa raha huwa una hali fulani hivi ya kuwabadilikia wale ambao huwa wanajiona wao ni wakubwa. Kilichomkuta Simba kitamkuta na Yanga. Wale si mapacha. Kilichomkuta Simba kitamkuta na Yanga, na nikwambie ni mechi ambayo sisi hatuwezi kupoteza.
Kwamba na Yanga pia itakuwa kama Chasambi.
Hatuwezi. Sasa inategemea, inaweza kuwa ni Mzinze, inaweza kuwa ni Pacome huyo mnamtaja, lakini ni mchezo ambao hatuwezi kupoteza. Tusipowafunga tutajifunga. Ndio utaratibu na kanuni ambayo tumejiwekea. Mechi zote mbili ambazo tutacheza nyumbani.
Sasa umekuwa shehe haya unatabiri mpaka nani atajifunga.
Yaani sisi tunajua si watu wa mpira, maluata ni sisi tunaelewa hali ilivyo. Yaani tusipowafunga tutajifunga, lakini hawezi kupata alama tatu. Niaminini mimi, tarehe 20 ratiba kama ambavyo inazungumza pale Tanzanite kwa raha, tunamsimamisha Young Africans.
Kwa mnachukua alama.
Tunachukua alama kwenye mgongo wa Yanga. Hiyo hata haina kelele, yani haina hata kamwambia nani. Watoto wa mjini wanasema, yani haina hata kelele, tunachukua alama kwenye mgongo wa Yanga 100%.
Taarifa zinafikia Ally Kamwe.
Simfikie Kamwe na wengine wote na vibaraka wake kwamba tarehe 20 hawezi kuchomoka Tanzanite kwa raha. Namwambia Kamwe pamoja na vibaraka wake kwamba tarehe 20 hawezi kuchomoka Tanzanite kwa raha.
Mechi ya duru ya kwanza, mchezaji wenu mmoja alisema Yanga hivi na hivi zikala tano.
Sasa ile si unajua walituotea.
Unaotoa tano
Unajua ile walituotea, alafu unajua kitu ambacho mlikuwa mjui, wachezaji wetu kama watatu hivyo walicheza ile mechi wakiwa wanaumwa malaria.
mkawachezesha bila kujali afya zao.
Bana, chezeni kwa sababu nyinyi ni askari, lazima mpambane kwenye mazingira yoyote. Kwa hiyo nafikiri ile ikasababisha sisi tule chuma tano. Lakini awamu hii hawapati kitu. Hawapati kitu Tanzanite kwa raha. Yaani nalisema hili na muhifadhi hii clip kwamba tarehe 20 Tanzanite kwa raha, Young Africans anakuja kucheza na Fountain Gate Football Club. Ni siku ambayo majonzi yatakuwa kwa upande wa Yanga, lakini furaha, nderemo, vifijo na mashamra shamra tutakuwa ni kwa upande wetu.